Swala la kwanza, mwezi mmoja uliopita tumeanza zoezi la chaguzi ya ndani ya chama. Tunafanya uchaguzi ndani ya chama kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa na kwa mujibu wa katiba ya chama chetu cha Chadema. Sasa katika ngazi zetu za chama, katika mtiririko wetu wa chama, hierarchy ya chama chetu, ngazi ya mwisho kabisa ya chama inaitwa ngazi ya msingi. Kwa mfano, ukienda kwenye mtaa mmoja, tunaweza tukaamua kulingana ukubwa wa huo mtaa tukaweka hata misingi miwili au misingi mitatu. Sasa hamwezi mkafanya uchaguzi bila watu kukutana. Hata CCM wamemaliza chaguzi zao nafikiri si mwaka jana. Kimsingi huwezi ukafanya uchaguzi bila wanachama kukutana kwenye msingi husika, mkaorodhesha, mkajua kwamba okay, sehemu hii tuna wanachama 60, alafu tukutane tufanye uchaguzi. Sasa hapa wilaya ya Nyamagana na maeneo mbalimbali katika kanda ya Ziwa, kuna maeneo ambapo watu wetu wakikusanyika kwa ajili tu ya kufanya uchaguzi wanakamatwa. Leo tunapozungumza hapa tuna kesi ipo mahakama ya wilaya hapa Nyamagana hapo mjini kwamba kuna wanachadema walikamatwa kata ya Maina kwa sababu tu wamekusanyika kufanya uchaguzi. Tena ndani kama humu, yani watu wamekusanya ndani ya mwanachama wao, wamejikusanya pale, wanataka kufanya uchaguzi ndani ya chama, wanakamatwa. Na tunafanya shughuli ya kisheria kabisa ambayo ipo kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa. Na sheria ya vyama vya siasa inasema kila chama cha siasa lazima ifanye uchaguzi ndani ya miaka 5. Tusipofanya uchaguzi, manake tuna risk chama kufutwa. Tunapoenda kufanya tena hiyo uchaguzi kwa mujibu wa sheria, watu wetu wanakamatwa. Lakini pamoja na hayo yote, bado tuliandika barua polisi. Tulipoanza hili zoezi, tulifanya mkutano mkuu wa kanda, tukakaa na ofisi ya RPC hapa Mwanza, tukawajulisha. RPC mwenyewe hana shida. Shida ipo huko chini kwa polisi huko kawaida. Sijui wanatumwa na wenye vitu wa CCM mkata, sijui. Lakini hali ndio iko hivyo, ni kitendo kibaya. Watu wetu wanakamatwa bila kosa lolote, wanabambikiziwa kesi. Leo watu wako kwenye uchaguzi, tunaambia kwamba mkusanyiko usio halali. Sheria kwanza haituhitaji hata kuandikia polisi tunapokutana kama humu. Leo hapa tutafanya press conference. Sasa tumekutana watu wote hawa. Sasa hakuna sheria inayotulazimika eti tuambie polisi kwamba tuko kwenye ofisi ya Chadema kanda tunafanya press conference, wakati tuna katiba na sheria zinazotakiwa kufuatwa. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo tulitaka wanahabari na Watanzania wote waelewe.